Video hii ni forex live trading pair ya GBP AUD. Okay, kama ulivyokwisha kuona hapo, nimeshakwisha kufungua oda yangu ya kuweza kusell kutokana na analysis ambayo nimeifanya hapo. Nimeamua kuchukua decision ya kusell. Nimeweka stop loss, lakini take profit sijaweka kwa sababu napenda kutumia scalping strategy. Nikija kuangalia trade inaendaje hapa, naona nimefungua position ya kama 10, lakini kila position imetengeneza dola 1.3 mpaka sasa. Ninaweza nika close na nikawa nimetengeneza profit ya hapo juu dola 14, lakini nitaendelea kuweza kuwa kwenye market kwa sababu nina expect price kuweza ku fall zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, oda zote zina profit ya at least $1. Okay, ukiangalia hapa, kwa hiyo nina expect price inaweza ikacheza ndani ya hii box. Kwa hiyo na expect price inaweza ikacheza ndani ya hii box. Kwa hiyo sitaweza ku close, nitaendelea kusubiri subiri. Okay, nitaendelea kusubiri subiri. Nikija tena kuangalia oda zangu zinaendaje ndani ya muda mfupi. Kwa ukiangalia hapa oda yangu imetengeneza profit hapo juu dola 15, dola 16, na huku karibia oda zote zina profit dola 1 na point hivi mpaka 1.6. Ukiangalia hapo juu profit inasoma mpaka dola 16. Okay, kwa profit hii ninaenda ku close order zote. Kwa hapo nime close order zote. Kama nilivyokwisha kutoa suggestion kati ya MetaTrader 5 na MetaTrader 4 ipi ni nzuri katika trading, nilitoa suggest kuwa MetaTrader 5 ni nzuri kwa sababu unaweza uka close order zote kwa mara moja kwa kutumia scalping. All in all, MetaTrader 5 hii ni advanced tool katika trading kwa sababu hii MetaTrader 5 pia unaweza ukaweka stop loss na ukaangalia hiyo stop loss itakugharimu dola ngapi na take profit itakuwa dola ngapi pasipo kuweza kutumia mathematical calculations za kuweza kucalculate ni pips ni dola. Kwa hiyo inakuwa ni very complex, lakini kutumia MetaTrader 5 inakuwezesha kuweza kujua hivyo vitu kama ku close multiple order pamoja na kujua take profit yako ni ngapi na stop loss yako ni ngapi. Okay, nina habari njema hapa. Ukijiunga kupitia link yangu kutengeneza akaunti ya Exness pamoja na Just Market, nitakupa ofa ya kuweza kuingia kwenye group langu na kuweza kuendelea kujifunza zaidi vitu vidogo vidogo. Okay, jinsi ya kuweza kuipata link yangu, angalia video yangu hapo JtraderFx YouTube, kisha utaangalia kwenye description. Description inapatikana hapo. Okay, ni hapo walipoandika more kwenye chini ya title ya hii video. Inamaanisha ukibonyeza hapo walipoandika more ndipo ambapo description inapatikana kwenye YouTube. Hakikisha umechagua channel yangu ambayo ni JtraderFx. Kama ulivyoona hapo chini kuna linki ya hiyo Just Market. Kwa hiyo utaklik hiyo linki, kisha ukisha click utaregister. Utaregister na kuanza kutrade forex kupitia broker Just Market. Kwa hiyo kama ulivyoona hapo nimeclick linki. Baada ya kuclick linki itafunguka na kunipeleka kwenye web page ya Just Market. Kama ulivyoona hapo, utabonyeza register. Ukishabonyeza register utakuwa tayari umeshakwisha kujisajili. Ukishajisajili pia utaendelea na hatua zinazofuata. Unaweza kaangalia humu humu kwenye akaunti yangu jinsi ya kufungua akaunti ya Just Market na kuweza kufanya verification ukawa trader kamili. Okay, hapo country of residence utachagua nchi ambayo uliopo, pia utaweka email, utaweka na password. Okay, Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano unaweza kanicheki kwa namba hizo WhatsApp au kwa call kanicheki hapo.